الحمد لله، الحمد لله ذي الطول والإنعام والإجلال والإكرام، رب الخلق والأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وقدوتنا وحبيبنا ومعلمنا وعظيمنا محمد بن عبد الله رسول الله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بضيائه، حسن جميع خصاله. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصلى عليه في الأولين والآخرين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقولوا للناس حسنا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya Aljumaa ya leo imebeba maudhui inayoitwa Fadlu Jabril Kasar kwa Kiarabu, ama kwa Kiswahili ni kuchunga hisia, fadhila za kuchunga hisia za wengine. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya kuchunga hisia za watu wengine ni miongoni mwa ibada kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada hii Muislam anapoitekeleza ndiyo anakuwa amefikia kilele cha Uislamu wake, na akiacha kuitekeleza ibada hii inakuwa amejiingiza katika dhulma kubwa sana. Na kwa bahati mbaya ni ibada ambayo wengi wetu hatuifahamu, tunaidharau, tunaiona ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, kilele cha Uislamu wetu ni tabia zetu. Tabia njema kilele chake ni kujali na kuheshimu hisia za watu wengine na kujiepusha na kauli na matendo ambayo yatasababisha kujeruhi nafsi za watu wengine. Na majeraha ya ndani ya nafsi ni majeraha makubwa kuliko majeraha yoyote. Chanzo cha chuki, uadui, mifarakano inatokana na watu kutojali hisia za watu wengine. Mifarakano ndani ya familia inatokana na mtu kutojali hisia za mtu mwingine. Maneno ya kujeruhi, maneno ya kebehi, dharau, kashfa na kadhalika ndivyo vichocheo vikubwa vya chuki ndani ya jamii yetu. Uislamu umeweka misingi imara kabisa ya kuwafanya Waislamu waishi kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kujaliana na kwa mshikamano. Hivyo ulitahadharisha katika Qur'an na Sunna na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili la kujali na kuthamini hisia za watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa qul liibadi, ewe Muhammad waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme yale yaliyokuwa mazuri, waseme, lakini wachague katika yale watakayoyasema, wayaseme mazuri ambayo yatakuwa yanakusudia kujenga, sio kubomoa. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa maagizo haya ametuambia sisi Waislamu hadithi muhimu mashuhuri, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi ajizoeshe kusema kheri, kama hawezi anyamaze, asiseme kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu usiposema kheri, utakachokisema kitamjeruhi mtu, kitawajeruhi watu na kitaleta ufa katika mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo kama huna zuri la kusema, baki na mabaya yako, usiyatoe ndani ya ulimi wako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi nyingine muhimu sana inasomwa mara nyingi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Muislam ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Na wanachuoni wa Kiislamu wakazungumzia kwa nini alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ulimi kabla ya mkono. Ni kwa sababu majeraha ya ulimi yanaumiza zaidi, yanabaki muda mrefu zaidi kuliko majeraha ya mkono. Kwa hiyo ulimi ni kiungo hatari, na ulimi ndio unaotumiwa kufikisha maneno kwa mtu mwingine na kujeruhi hisia zake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslim, muislam, man salima almuslimuna, ni wale ambao wamesalimika, man salima almuslimina, waliosalimika waislamu wenzake, min lisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kuchunga hisia za watu wengine ni kilele cha ustaarabu wa Kiislamu. Na ukitaka kumjua mtu mstaarabu, angalia ulimi wake, anazungumza nini, anasema nini, anajali vipi hisia za watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, kauli njema inajenga mahusiano na inazaa matunda na inaleta mahusiano mazuri ndani ya jamii. Kauli mbaya inabomoa, inapandikiza mbegu mbaya, inaleta chuki na inaleta mifarakano ndani ya jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya ambayo inabainisha umuhimu wa maneno mazuri. Mwenyezi Mungu anasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, je, umeona jinsi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano, kalimatan tayyiba, neno zuri, kashajaratin tayyiba, mfano wake ni sawasawa na mti uliokuwa mzuri, thabitun asluha thabit, una mizizi iliyokwenda ndani kabisa, wa faruha fi samaa, na matawi yake yako mbinguni. Subhanallah. Tuti ukulaha kullu hinin biidhni rabbiha, unaleta matunda mti huu kila mwaka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, kama hivi Mwenyezi Mungu anapiga mifano kwetu sisi ili tuweze kukumbuka na kufikiria. Wa mathalu kalimatan khabithatin, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabithatin, ni sawasawa na mti muovu, mti mbaya kabisa. Ujtudhat min fawqi al-ard, mti unaning'inia hauna mizizi inayokwenda ardhini. Ma laha min qarar, wala hauna utulivu, wala hauwezi kuendelea. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inatuwekea wazi bayana umuhimu wa maneno mazuri. Allah anasema ni sawasawa na mti wenye mizizi imara, wenye matawi yanayofika mbinguni, unaozaa matunda kila mwaka, mahusiano mazuri. Hata sisi tukiangalia, ndugu zangu, unapokuwa unatoa kauli nzuri kwa watu wanaokuzunguka, unazungumza nao vizuri, utakuta mahusiano yanaongezeka baina yako na wao, mapenzi yanaongezeka na matunda mengi yanajitokeza. Lakini angalia ukiwa na maneno ya hovyo machafu, watu wanakukimbia, mahusiano yanaharibika. Na kama kuna watu watakusogelea, watakusogelea kwa sababu ya maslahi yao tu, lakini ndani ya nafsi zao haupo. Kwa hiyo inakuwa hakuna msingi imara wa yale mahusiano. Kwa hiyo kalima, maneno, matamshi ni kitu muhimu sana ndugu yangu Muislamu, na ndio kinachoonyesha ustaarabu wako na Uislamu wako. Muadh ibn Jabal anasema, qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni 'anil nar.
E Mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie matendo ambayo yataniingiza peponi halafu yataniweka mbali kabisa na moto wa Jahannam. Hadithi ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha bilisanihi, akatoa ulimi wake nje Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqal, na akamwambia kufi alaika hadha, zuia hichi kitu. Unataka kuingia peponi, unataka kuwekwa mbali na moto, kufi alaika hadha, kumwambia simamisha swala, asifanya nini, hadha, hichi kitakusaidia kukuingiza peponi na kitakusaidia kukuweka mbali na moto wa Jahannam. Muadh akashangaa akasema, ya nabii Allah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, a inna la muakhadhuna bima natakallam, hivi Mwenyezi Mungu anatuchukulia haya maneno tunayozungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Wa hal yukabbu nnasu fi nnari ala wujuhihim, na je watu wanatumbukizwa katika moto wa Jahannam kwa sura zao, kwa nyuso zao, illa hasaida alsinatihim, ila ni kwa sababu ya mavuno yaliyopatikana katika ndimi zao. Watu wengi wataingizwa motoni kwa sababu ya ndimi, kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Muadh na akituambia na sisi Waislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuchunge ndimi zetu, tuchunge kauli zetu. Mishale inayotoka mdomoni mikali zaidi kuliko inayotoka sehemu yoyote, na inadumu zaidi katika nafsi za wale ambao wanaelekezewa kuliko kitu chochote kingine. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka misingi ya kuheshimiana, ya kuheshimu hisia za wengine, kutojeruhi hisia za watu wengine kwa kuwapa maneno makali, vijembe, kejeli, kebehi. Umeweka misingi ya kumfanya Muislamu asijiingize katika aina hii ya maneno. Na mshairi anasema, jarahatu sinan, majeraha yanayotokana na mishale, laha ltiam, yanapona, wala yaltaimu ma juriha lisan, lakini kilichojeruhiwa na ulimi hakiponi, kinadumu ndani ya kifua cha mtu aliyojeruhiwa. Hii ni kuonyesha nafasi ya ndimi zetu katika kujenga au kubomoa. Kwa jeraha la mahisia ni kali kuliko maumivu ya mwili. Kwa hiyo kabla hujatamka kitu chochote, ndugu yangu Muislamu, fikiria kwanza unachokitamka. Pili, fikiria kwanza kile unachokitamka, kama ungekuwa unaambiwa wewe ungekipokeaje? Halafu ukishajiridhisha kitamke. Kwa hiyo ina maana kwamba utachukua muda kufikiria kabla hujasema kitu chochote dhidi ya mtu ambaye unaongea nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na maswahaba zake, akawaambia, nilionyeshwa umma wangu kundi ambalo linaingia peponi, kundi kubwa kabisa. Ndani ya kundi hilo kuna watu 70,000 wataingizwa peponi bila hesabu. Watu wakashangaa, bila hesabu aina yote wanaingizwa tu kwa upendeleo maalum. Kwa wanajiuliza ni kina nani hao? Sahaba mmoja anaitwa Ukasha bin Muhsin akasema, ya Rasulullah, hal ana minhum, je, mimi niko katika hilo kundi la watu 70,000? Mtume akacheka akamwambia, anta minhum ya Ukasha, wewe upo katika hilo kundi. Akasimama mwingine akasema, wa ana ya Rasulullah. Sasa yule bwana hakuwepo kwenye hilo kundi. Sasa Mtume atamwambiaje? Wewe haupo, sawa, sijaona sura yako au jina lako, tamjeruhi. Akamwambia amekutangulia Ukasha. Ukasha amekutangulia, amekushinda katika nafasi, yani kama vile nafasi moja tu ilikuwepo na Ukasha kaipata. Lakini wanachuoni wanasema yule bwana alikuwa mnafiki. Mtume hakutaka sallallahu alaihi wasallam kumwambia wewe mnafiki bwana, utaingiaje peponi? Angemjeruhi mbele ya watu wengi masahaba pale, akamwambia amekushinda mwenzako, ungeanza wewe ungekuwa ndio, lakini amekushinda Ukasha. Lakini watu wakajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumjeruhi. Sasa huyu pamoja na kuwa ni mnafiki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga hisia zake asizijeruhi mbele ya watu. Huu ni mfano unaonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonyesha jinsi gani ya kutaamiliana na kuchunga ndimi zetu dhidi ya hisia za watu wengine. Kisa kingine tunafahamu Abu Jahl. Tukimtaja Abu Jahl tunatakiwa tumlaani, laanatullahi alayhi.
Ni mtu ambaye alimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini mwisho kabisa mtoto wake anaitwa Ikrima bin Abi Jahl alisilimu kawa Muislamu. Sasa ameingia katika Uislamu, atakuwa Muislamu kama watu wengine, lakini katika vikao vya Waislamu akitajwa Abu Jahl wanasemaje? Laanatullahi alayhi. Sasa huyu mtoto wake Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia maswahaba zake, jamani, anakuijieni sasa hivi Ikrima bin Abi Jahl, ni Muislamu mwenzetu, tusimtukane baba yake, tusimlaani baba yake, itamjeruhi yeye, haimsaidii aliyokufa, lakini yeye atajeruhika. Subhanallah. Angalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijali ihsas, hisia za watu wa sahaba zake na kujali hisasi za Waislamu, kwamba ukimtaja vibaya, hata kama baba yake alikuwa ni adui wa Uislamu, lakini yeye kama baba yake atajisikia vibaya. Kwa hiyo akawakataza masahaba wasimtukane Aba Jahl, kama watamsema wamseme, kwa hiyo wasimtukane mbele ya mtoto wake. Hii ni kuchunga nini? Ni kuchunga hisia za binadamu mwenzako. Kisa kingine ndugu zangu za kuchunga hisia kinapatikana katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Tunaelewa Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu zake 10 ambao kwa husda za nafsi zao walimtumbukiza katika kisima cha maji kirefu, apotee kabisa, asipendwe na baba yao. Akaokotwa, akaingia utumwani, akapata shida, akaingizwa jela, akanyanyasika. Mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua daraja. Sasa siku ambaye anakutana na wazazi wake na ndugu zake, maneno yamerekodiwa katika Qur'an. Nabii Yusuf alikuwa makini sana katika kutamka maneno yake, asiwajeruhi ndugu zake ambao ndio waliomsababishia matatizo yote, lakini alikuwa anachagua maneno. Walipofika kwake akasema, qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, e baba yangu, hii ndio tafsiri ya ndoto ambaye nilikwambia siku za nyuma. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Mwenyezi Mungu amefanya ndoto yangu imekuwa ni ya kweli. Wa qad ahsana bi, na Mwenyezi Mungu amenifanyia mimi mema mengi. Idh akhrajani min as-sijni, pale Mwenyezi Mungu aliponitoa kutoka jela. Subhanallah, hajasema aliponitoa kutoka kisimani, waliponitumbukiza hawa ndugu zangu hawa kule. Aliona asiguse masuala ya kisima kwa sababu atajeruhi hisia za ndugu zao ambao wako pale mbele. Akaizungumzia jela ambaye aliingizwa dhulma. Idh akhrajani min as-sijni, aliponitoa jela. Wajaa bikum min albadwi, na amewaleta nyinyi kutoka majangwani, vijijini huko. Hajawaambia mmekuja kuomba chakula, amewaleta huko kwa sababu mna njaa, ndio mmekuja kwangu kuomba, mmetoka vijijini mmekuja kwangu. Anachunga maneno yake asiwajeruhi ndugu zake na wazazi wake. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, aliwaleta baada ya kuwa shetani alituchonganisha baina yangu mimi na ndugu zangu. Subhanallah, yeye alifanya nini mpaka achonganishwe? Yani mpaka anawatetea ndugu zake kwamba ni shetani ndio alituchonganisha, lakini walifanya makosa, lakini alikuwa anachunga ulimi wake asiwajeruhi na kuwakumbusha makosa walioyafanya nyuma. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio dini yetu, huu ndio Uislamu, hizi ndio tabia za Kiislamu. Tuangalie ndimi zetu, tuchague maneno tunayozungumza na watu wetu. Usiwe huru tu mradi unazungumza, unatoa unachokitaka. La, ni makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kesho tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukiwa upo katika nafasi ya cheo, ukiwa upo katika nafasi ya uwezo wa kifedha, ukiwa upo katika nafasi ya elimu, ukiwa upo katika nafasi ya afya, ukiwa upo katika nafasi na neema ya kuwa na watoto wengi, na ukiwa katika hasira, chunga sana ulimi wako. Haya ni maeneo ambayo yanasababisha watu wengi sana hawachungi ndimi zao. Cheo, mali, watoto, afya njema, hasira. Unajiona una uhuru wa kumtamkia mtu kitu chochote, lakini ukweli huna uhuru huo kama Muislamu. Ulimi wako unatakiwa uwe na mipaka, ujue kwamba huyu mtu ana nafsi, ana roho, ana mwili, ana hisia, na haya maneno ninayosema yataingia wapi.
Na je, yangesemwa kwangu mimi ningeyapokeaje? Hicho ni kipimo kikubwa sana cha kuchunga maneno ya kutowajeruhi watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa katika kuchunga hicho alisema, la tudimu nadhar ila almajdhumin, mtu mgonjwa wa ukoma, ni mfano tu ugonjwa wa ukoma, lakini inaingia magonjwa yote. Mtume anasema usimkazie macho kumwangalia. Kwa nini? Atajeruhika kwamba unamwangalia kwa sababu ya ukoma wake aliyokuwa nao. Weka macho yako pembeni. Subhanallah. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchunga ihsas, hisia ya mtu mwingine. Lakini leo kauli zetu ndugu zangu haziko hivyo. Bwana mmoja anauliza swali, anasema mimi nilikwenda kuomba ruhusa kazini, sijui na nini, nimefiwa mara ya kwanza, nimepewa ruhusa. Nimekaa wiki tatu, nimekwenda kuomba ruhusa tena, nikaruhusiwa. Nilipoenda mara ya tatu nimefiwa tena na ndugu zangu wa karibu. Yule bwana akaniambia, sasa huyo malakul mauti huyo amechukua tenda nyumbani kwenu, yani anazungukia hapo hapo tu, anachukua tu roho za watu wa familia yako tu. Sasa just imagine kweli huyu mtu kafiwa, lakini yale maneno yanamuingiaje katika nafsi yake? Kwa hiyo kama huna la kusema, nyamaza. Okay. Lakini kusema maana ni majeraha makubwa sana kama kweli anachokizungumza ni sahihi. Badala ya kumpa pole, umempa maneno yamemzidishia msiba zaidi ya msiba. Lakini umezungumza wewe, ametoka, umeona uko sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia, vya kuvichunguza. Hata wanapoulizana kina mama wanapoulizana, kuna mama wengine wanaingiza maneno ya kijeruhi kwa makusudi kabisa. Anaweza kujua mama mwenzake Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjalia kupata watoto, huu ni mwaka wa 6 wa 7, lakini kila akikutana naye, vipi na watoto nao wanaendeleaje? Subhanallah. Anajua ndani ya nafsi yake kabisa anamjeruhi, lakini anataka tu asikie jibu, litakuja jibu gani? Ah, Mwenyezi Mungu akunijalia. Ah, Mungu atakupa inshallah. Mwingine ukimwambia bwana nimepima hospitali, nimeonekana na sukari bwana. Ah, tena shekhe, mimi nilikuwa nikwambia siku nyingi, hata hiyo umechelewa yani. Kwa jinsi unavyoishi maisha yako, yani ulikuwa upate sukari siku nyingi sana. Sasa maneno gani haya? Badala ya kumwombea dua shafaka Allah, mwenye ya ameshapita, wewe unayafufua ya nini? Kwa hiyo kuna akwali ambazo hazitupi uzito, lakini kwa anazozisikia anazibeba kwa uzito uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana ndimi zetu, tuchunge sana kauli zetu. Kujeruhi si katika tabia ya Kiislamu. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumjeruhi mwenzake bila sababu yoyote ya msingi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.